Mwanamuziki Zuhura aka Zuchu yupo nominated kwenye tuzo za Zanzibar zinazofahamika kama Zanzibar International Music Award, na wasanii kibao kama Diamond, Alikiba na wengineo wapo nominated kwenye tuzo hizo ambazo zipo chini ya Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo Zanzibar. AyoTV yapiga story na Mraji Swabas, Baraza la Sanaa Zanzibar, wakifafanua kuhusu Zuchu kwenye uwepo wake kwenye tuzo hizo. So Zuchu atasusia ama vipi? Na upande mwingine wa Baraza la Sanaa nao wanasemaje kwenye hili kuhusiana na Zuchu kuwepo kwenye tuzo hizi? Lakini pia muda huo huo Baraza la Sanaa limemfungia Zuchu kwa miezi 6 kutojihusisha na sanaa zozote hapa visiwani Zanzibar. Hizi ni ripoti za AyoTV hapa Zanzibar. Mimi ni Said TZA, unaweza ukaniita Diswaga.
Tunafahamu kwamba Zuchu amekuwa nominated ama yupo kwenye tuzo za Zanzibar International Music Award. Inakuwaje Baraza la Sanaa nyinyi tayari mmeshamfungia? Kuna uhalali pia wa kuto kuwepo kwenye tuzo?
Labda niweke sawa na kwa sababu tayari naona umma wa Tanzania pamoja na Zanzibar wanataka kulijua hili. Amefungiwa kufanya performance Zanzibar. Lakini Zanzibar kwa mujibu wa sheria hii hatuna mamlaka ya kumfutia usajili wake au kuifuta leseni yake, kwa sababu Zuchu amesajiliwa Tanzania bara, ana leseni inayotoka Tanzania bara kupitia Baraza la Sanaa la Taifa. Huku amesimamishwa kwa muda wa miezi 6. Lakini pia ieleweke mchakato wa kumpata wa kumtangaza Zuchu kama kwamba ni msanii mteule katika kinyang'anyiro cha tunzo kilifanyika kabla hii performance ambayo imepelekea hili jambo. Wakati performance inafanyika, yeye tayari alikwisha teuliwa kwamba ni msanii ambaye anagombania katika, ameshatangazwa tayari. Kwa hiyo hapo ukiangalia manake kulikuwa kuna uhalali ambao ushafanyika ambao hatuwezi tena tukafuta kwa sababu ya jambo hili. Lakini ni mapema kuzungumza kwa sababu kwa vile ni jambo ambalo limetokea na limetokea katika misingi ya kisheria, ni imani yangu kwamba kamati ya tunzo za kimataifa za muziki Zanzibar itakaa, na baada ya kukaa maana yake itaangalia mchakato huo wa ushiriki wake na mpaka kufika kutangazwa, lakini pia itaangalia sasa, imani yangu, baada ya muda mfupi hili jambo ambalo limepita. Kwa hiyo niwatoe hofu, hili ni mapema sana kulizungumza maamuzi ya kamati juu ya huo mchakato, lakini nikusihi kwamba bado Zuchu ni msanii tayari, tena ni msanii halali, hajafutwa tayari au amezuiliwa tu, na ndio maana ukakuta kuna ukomo tayari, kuna ukomo wa miezi 6. Kwa hiyo maana yake baada ya miezi 6 bado, na kama nilivyosema kwa Zanzibar sisi leo hii unaweza ukamkuta Zuchu yuko Tabora akifanya shows. Zuchu unaweza ukamkuta yuko Mtwara. Zuchu unaweza ukamkuta Dar es Salaam. Kwa sababu sio sheria ya Tanzania bara iliyomzuia, kazuiliwa kwa mujibu wa sheria huku. Kule ameomba radhi, it means kwamba kama umeomba radhi, kama radhi yake imekubaliwa na ruhusa, sina hakika sana wamefikia wapi zaidi kwamba anaweza akaendelea na shughuli zake kwa upande wa Tanzania bara, lakini kwa huko amepewa muda miezi 6. Kwa hiyo swala la ushiriki wake katika tunzo pamoja na uteuzi ambao umefanyika kwake, imani yangu kamati itatoa taarifa baadaye kidogo.